Kipindi cha kampeni za chaguzi ndogo ambazo zitafanyika Alhamisi zimezua pilkapilka chungu nzima na kuibua maswali ya iwapo kuna viwango vya kampeni hapa nchini. Pilkapilka hizi si jambo geni na mara nyingi humnufaisha mwanasiasa tu. Mwanahabari wetu Winfrey Owino anatathmini iwapo wapiga kura wanaweza kushurutishwa na matukio kama haya.
Ndani ya mwezi mmoja uliopita kumekuwa na matukio yaliyokuwa na pilkapilka kwenye ulingo wa siasa, huku tume ya uchaguzi ikijiandaa kufanya uchaguzi wao wa kwanza.
Alikuwa ametuma ile mtu yake anaitwa Soprano. Alikuwa hapa.
Hauna hata heshima.
Not all utterances can meet the threshold of criminal. Most of them meet the defamation part, but not the criminal.
Matukio haya yamesambaa mtandaoni na kupelekea Wakenya kuyaiga. Kwanza, rafiki wa karibu wa Rais Ruto Dennis Itumbi alionekana akiwashawishi wapiga kura kwa kuwagawanyia mboga sehemu moja ya Mbeere, huku gavana wa Embu Cecily Mbarire pia akionekana akigawanya peremende.
Thank you.
Lakini haya yote yakijiri, nafasi ya mpiga kura iko wapi?
Hili ambalo tunapanda katika hii by election inayokuja kesho kutwa ni kwamba pia 2027 inaweza athiri sana.
Tuachiliwe tuamue sisi wenyewe, sababu tunajua viongozi ambao wanaweza kutupeleka mbele.
Wakati tunaambiwa tukuwe na amani na nyinyi kama viongozi hamuoneshi ile amani, what do you expect of the young leaders that are coming up?
Wachanganuzi wa siasa wanasema matukio kama haya humfaidi tu mwanasiasa.
It is a strategy that has been used by politicians for a long time, and it's really been working. It is high time that I think we need to change that kind of a landscape that we've been having that ideally is not so healthy in our politics and as a state.
Oketch anaendelea kusema kwamba mabadiliko ya kijamii ndiyo njia tu ya kuhakikisha nidhamu na viwango mwafaka katika siasa za hapa nchini vinadumu.
We've been living in a society where politicians, they buy goons. Who are these goons from? They are from the community. And ideally, it's about balkanizing young people into political inclinations and indoctrinating them to believe a certain way. And once they have been indoctrinated in such a way, then they'll act as the pawns for the politician.
Tangu mwanzo ni mazoea ya wanasiasa nchini kutoa ahadi zinazokinzana na sheria, kupanga matukio yatakayosababisha huruma ili mradi tu washinde uchaguzi. Winfrey Owino, KTN.